Oftentimes, Israel, though they were rescued by God from Egypt,
Mara mingi licha ya kwamba Israeli waliokolewa na Mungu kutoka Misri,
they will cease to be children.
waliacha kuwa watoto, wakachagua kuwa watu wazima,
They will choose to become adults. They will choose to be those who will protect themselves,
wakachagua kwamba wenyewe watajilinda, wenyewe watajitafutia,
provide for themselves, and they will forsake their Father in heaven.
na wakaacha baba yao mbinguni.
And when they did that, they oftentimes were led into slavery and affliction,
Na walipofanya hivyo, mara mingi walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa mateka na mateso, wanaingia katika hali ya utumwa
into bondage. And they would have been afflicted by many nations around.
na wanateswa na mataifa mengi yaliyowazunguka.
And there was a man by the name of Saul.
Na kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Sauli.
Not King Saul.
Sisemi mfalme Sauli, nazungumzia Sauli wa kule Tarsus.
We are talking about Saul of Tarsus. He was a Jew, a Benjamite, a Pharisee, and he knew the scriptures very well.
Alikuwa Myahudi, alikuwa kutoka kabila ya Benjamin, alikuwa Mfarisayo na alijua maandiko vizuri sana.
And as he studied the scriptures,
Na alipokuwa akiendelea kuchunguza maandiko,
he saw all of those times that Israel went into bondage
aliona nyakati hizo zote ambazo Israeli walipoenda mateka na wakateswa, na walipokuwa wanateswa kule,
and they were afflicted. And while they were being afflicted, he had an idea concerning God.
wakawa na wazo kuhusu Mungu, na wazo lake likawa,
And his idea was, because they moved away from God,
kwa sababu Israeli waliondokea Mungu, basi Mungu alitumia mataifa mengine kuweza kutesa Israeli.
God then used other nations to afflict Israel. And because he had this idea concerning how God dealt with his people, he then incorporated that idea in his own character
Na kwa sababu alikuwa na wazo kama hilo kuhusu vile Mungu alikabiliana na watu wake, basi akachukua tabia ile katika tabia yake,
and became just like the God that he served.
akaanza kuwa kama Mungu huyo aliyekuwa anaabudu.
Did you get that one?
Sijui kama umeshika point hiyo ama irudiwe.
Hands of those who did not get that.
Mikono ya wale hawajashika point hiyo.
You got it? No?
Did not.
Good. So we just saw how much love God had for Israel.
Tumeona vile Mungu alikuwa na upendo kwa Israeli, na pia tukaona
And we also saw that when Israel forsook God,
wakati Israeli walipomwacha Mungu walikuwa wanaongozwa wanaenda mateka.
they were led into bondage. Many nations came
Mataifa mengi yalikuwa yanakuja na yanawashinda.
and conquered them. Kings, and not King Saul, Saul of Tarsus,
Sasa baadaye Sauli kutoka kule Tarsus,
who became Paul eventually,
ambaye baadaye ndio akakuwa Paulo.
as he was studying the scriptures,
Sasa Sauli alipokuwa anachunguza maandiko,
he saw how the children of Israel,
akaona vile wana wa Israeli kwa sababu ya uasi wao walikuwa wanapelekwa mateka na yale mataifa yaliyokuwa yamewazunguka.
because of apostasy, were taken into bondage by the nations around. So his understanding
Sasa kuelewa kwa Sauli kuhusu Mungu
of God was that because of their disobedience,
ilikuwa ni kwamba kwa sababu ya kuasi kwa Israeli, Mungu alikuwa anawapiga
God afflicted them by using other nations to conquer them.
kwa kutumia mataifa mengine kuweza kuwashinda.
Did you get that?
Umeshika hadi hapo?
So if you're together, this is very important to understand, because his thought is that because he was thinking that his God was this way,
Sasa tuko pamoja. Ni muhimu tuelewe hii, kwa sababu wazo ni kwamba, kwa sababu hivyo ndivyo Sauli alichukulia Mungu yuko hivyo,
if the children of Israel were obedient,
kwamba watoto wa Israeli wakiwa watiifu, Mungu anawapendelea.
God would favor them. If they were disobedient,
Wana wa Israeli wakiwa waasi,
God would punish them by causing them to be afflicted by other nations.
Mungu alikuwa anawaadhibu kwa kusababisha wateswe na mataifa mengine.
That was Paul's idea of God.
Hiyo ndio ilikuwa wazo la Sauli kuhusu Mungu.
And because that was his idea,
Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa wazo lake.
he incorporated that way
Sasa yeye akaanza kuiga mfano huo katika tabia yake, ya kwamba
in his own character, so that those who were good,
wale ambao ni watu wazuri,
Paul would be there to bless them and love them.
Sauli alikuwa pale kuwabariki na kuwapenda.
But those who he believed were not good,
Lakini wale ambao yeye alidhania si wazuri, Sauli alikuwa anawaadhibu na anatafuta kuangamiza.
Paul would hurt them and seek to destroy them. And he would do that because of his perception of how God behaved.
Na alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya mawazo yake kuhusu vile Mungu huwa.
Did we get that?
Umeshika?
So you cannot behave
Kwa hivyo hauwezi kuwa na tabia tofauti na vile wewe unaelewa Mungu wako.
any better than your perception of God. Whatever you think God would do,
Vile wewe unadhania Mungu anaweza fanya, hivyo ndivyo pia utafanya.
you will do likewise. So if you believe that God will hurt
Kwa hivyo kama unaamini ya kwamba Mungu anaweza adhibu
and afflict and punish,
na kuadhibu na kutesa,
you also will do that in your home, to your spouse, whether you're male or female.
pia wewe utafanya hivyo katika nyumba yako, kwa mchumba wako, haijalishi kama ni mwanaume ama mwanamke.
Okay, so the question, and so let us now look.
Sawa. Sasa hebu tuangalie,
We will look at Acts chapter 26, verse 9,
tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 9 na pia mstari wa 11.
and also 11.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 9.
And we will see how Paul himself related.
Na tutaona vile Sauli alikuwa anakabiliana na jambo hili.
We have wonderful expressions of God's love
Tuko na dhihirisho mzuri sana ya upendo wa Mungu kwa Israeli, lakini
for Israel. And yet, we see Israel being afflicted.
tunaona Israeli ikiteswa.
And let us see how Paul related because of his perception of how God related.
Sasa hebu tuangalie Sauli alichukuliaje kulingana na mtazamo wake kuhusu Mungu.
Acts 26, verse 9.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 9.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Verse 11.
11.
Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama wenye wazimu, nikawaudhi hata katika mji ya ugenini.
So we are seeing here that Paul had an idea of God,
Kwa hivyo pale tunaona Paulo ama Sauli wakati huo alikuwa na wazo kuhusu Mungu
and he treated those who he perceived to be his enemies
na alitendea wale aliochukulia ni maadui zake katika njia fulani.
in a particular way. He said, I verily thought with myself
Akasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
that I ought to do.
kwamba yanipasa kutenda, kwamba yanipasa kutenda.
I ought to do. What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
I ought to do.
Yanipasa kutenda.
It was my belief,
Ilikuwa ni kuamini kwangu
and I was compelled by my belief
na nikasukumwa na hiyo imani yangu kutenda jambo.
to perform an action. So it was like he had to do it.
Yaani ni kama ilikuwa ni lazima afanye hivyo.
It was must.
Ilikuwa ni lazima.
He says, I ought to do many things contrary to the name of Jesus of Nazareth.
Akasema yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Notice now what he did.
Hebu angalia alichofanya.
Verse 11.
Fungu la 11.
And I punished them.
Nami nikawapiga.
So, question.
Swali.
Why did Paul punish them oftentimes in the synagogues?
Kwa nini Sauli aliwaadhibu mara nyingi katika masinagogi?
Why? Your turn. Why did Paul punish them?
Kwa nini
Why did Saul punish them
Sauli aliweza kuwaadhibu
in the synagogues?
Waisraeli masinagogi?
Why?
Kwa nini?
Nicholas,
Yes. Because, yeah, thank you.
good to see you.
You need an answer from me.
Yes. Why did Saul punish them often in the synagogue
Kwa nini Sauli alizidi kuwaadhibu mara nyingi katika masinagogi
and compel them to blaspheme?
na kuwalazimisha kukufuru?
Why was he exceedingly mad against them?
Kwa nini alikuwa na ghadhabu nyingi dhidi yao?
Why did he do this?
My answer is a bit general. I think it's just what he thought God would do.
But that is not general, that is very specific.
Okay.
It is because he thought that this is exactly what God would do.
Ni kwa sababu Sauli alidhania, alichukulia kwamba hivi pia ndivyo Mungu angefanya.
And whenever you do something,
Na wakati wote unapofanya jambo
it is what you believe God would do.
ni kulingana na vile wewe unaamini Mungu pia anaweza fanya hivyo.
Did you get that? How you relate to your spouse is exactly how you think that God would relate.
Vile unahusiana na mchumba wako, hivyo ndivyo huo unachukulia Mungu anaweza fanya.
Because your belief system are those ingrained programs within you
Kwa sababu imani yako ni zile programu ambazo ziko ndani yako
based upon your perception of how God would relate.
kulingana na vile unadhania Mungu pia naye anaweza fanya.
But the Apostle Paul, but Saul of Tarsus While he was breathing threatenings against the people of God,
Lakini Sauli Alipokuwa anatoa matisho dhidi ya watu wa Mungu,
he met Jesus on the road to Damascus.
baadaye alikutana na Yesu Kristo akielekea kule Damascus.
And when he met Jesus, it seems as though the scales fell from his eyes.
Na alipokutana na Yesu, ilionekana kana kwamba zile mifupa ni kama ilianguka kutoka kwa macho yake.
He became like a child.
Akawa kama mtoto.
He came to recognize God is not like this.
Akakuja kutambua kumbe Mungu hayuko hivi.
Notice what it says in Acts chapter 9,
Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 9 mstari wa 18.
verse 18. He says, Acts 9, verse 18.
Anasema Matendo ya Mitume 9 mstari wa 18.
Write down these texts.
Andika fungu hilo. Inasema okay.
Nasema hivi 18, 19. Inasema hivi: mara wakaanguka machoni pake, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
9:18.
So he says, and immediately there fell from his eyes as it had been scales.
Inasema mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba.
So the majority of Christians in the world today,
Wakristo wengi duniani siku ya leo
they have scales on their eyes relative to who God really is.
wana magamba katika macho yao kuhusiana na vile Mungu alivyo.
They come to church, and whatever the preacher speaks,
Wao huwa wanakuja kanisani na chochote mhubiri anasema
it is interpreted through those scales.
wanatafsiri kulingana na magamba walio nayo.
But with Paul, who was Saul, his scales were taken from his eyes.
Lakini Paulo ambaye alikuwa Sauli, magamba yake yaliondoka katika macho yake.
And you know what?
Na unajua nini?
He started to see God in a new light.
Alianza kuona Mungu kwa mtazamo mpya.
But he said that with the children of Israel, those scales were still there.
Lakini akasema kwa wana wa Israeli yale magamba bado yalikuwa.
In 2 Corinthians chapter 3,
Hebu tuende kitabu cha Wakorintho wa pili 3, soma mstari wa 13.
reading from verse 13, and not as Moses,
Anasema nasi na si kama Musa
which put a veil over his face,
alivyotia taji juu ya uso wake,
that the children of Israel could not steadfastly look to the end of that which is abolished.
ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa lile lililokuwa likibatilika.
Verse 14, but their minds were blinded,
Fungu la 14. Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi
for until this day remaineth the same veil untaken away in the reading of the Old Testament,
wakati ilisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa.
which veil is done away in Christ.
Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Verse 15 says, but even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart.
Fungu la 15 anasema ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao.
Nevertheless, when it shall turn to the Lord,
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana,
the veil shall be taken away.
ule utaji huondolewa.
So it is only when we truly turn to the Lord that the veil is taken away and we will see God as he really is.
Kwa hivyo ni wakati tu tunapomgeukia Bwana kabisa, ndipo ule utaji utaondolewa na tutaweza kumwona Mungu jinsi alivyo.
Will we say that we have problems in our marriages and in our families today?
Je, tunaweza sema tuko na shida katika ndoa zetu na familia siku ya leo?
Hands of those who will say that
Mikono ya wale wanakubali kwamba kuna shida katika familia.
there are problems in marriages today.
Kuna shida katika familia na ndoa siku ya leo.
Yeah?
Sawa?
Okay, so I saw many hands go up.
Nimeona mikono mingi.
I'm going to ask one question, and I want three persons to answer.
Nataka niulize swali moja tu, na nataka watu watatu wajibu.
Why?
Kwa nini kuna shida?
Why are there problems in marriages today?
Kwa nini kuna shida katika ndoa siku ya leo?
I just gave you the answer based upon what we were studying.
Tayari nimekupatia jibu kulingana na kile tumechunguza.
And now I've just asked you a question to see if you have been listening.
Sasa nimekuuliza swali kuona kama mmekuwa mkisikiliza.
Why?
Kwa nini kuna shida?
Yes.
Kwa sababu watu hawamjui Mungu.
Because people don't know God.
Because people don't know God. Wait a minute. I am talking about people in the church.
Nazungumzia watu walio kanisani.
Wait, what? I am saying we are talking about Christian marriages, right? I'm not saying that you're wrong.
Tunazungumzia ndoa za Wakristo.
I'm not saying that you're wrong.
Sisemi kwamba umekosea.
I'm saying we're talking about people who are married in the church.
Tunazungumzia watu walio ndoa, katika ndoa kanisani.
In the church.
Wanasema kwa mdomo kuwa wanamjua,
They say with their mouth that they know him, but they don't.
hata kama wako church.
Even if they're in church.
Oh, wow. So,
When there's hand was a hand there.
we have another hand. Yes.
Mi naona ni kwa sababu bado ule utandu uliokuwa na Saul tuko nao na hatujamuona Mungu vizuri. Hiyo ndio sababu ya kuwa hata ndani ya ndoa zetu tunaona hiyo tunapata shida kwa sababu kuna uelewi fulani bado hatujaupata.
It's because we still have the scales, we still have the veil.
We still have the scales.
Yes.
Pretty good. Next person.
Yes.
Okay. Yeah. It's because those scales have not fallen off our eyes so that they can have the clear perception of God.
Very good. Very good.
Vizuri sana.
So,
Kwa hivyo
he's saying, because we still have those scales upon our eyes,
anasema hivi, ni kwa sababu bado tuko na yale magamba katika macho yetu na watu hawajui Mungu wa kweli.
and people don't really know the true God. And we are talking about those in the church.
Na tunazungumzia watu walio kanisani.
We are not addressing marriages out in the world.
Hatuzungumzii ndoa kule nje.
So when I ask if there are problems in our marriages,
Kwa hivyo ninapouliza kama kuna shida katika ndoa zetu, nazungumzia watu walio kanisani.
I'm talking about people in the church. And if then there is a problem in the marriage,
Basi kama kuna shida katika ndoa, basi ni tukubali ya kwamba shida sio ndoa.
we are admitting that the problem is not the marriage. True?
Sawa?
We are admitting that the problem is not the marriage, not the marriage.
Tunakubaliana kwamba shida sio ndoa.
Now, a question was asked Christ in Matthew 19
Yesu akauliza swali katika kitabu cha Mathayo 19 kuhusu ndoa.
about marriage. And Jesus answered it in a particular, peculiar way.
Na Yesu aliijibu kwa njia ya kipekee.
He said, in the beginning, he made them male and female.
Akasema hivi, pale hapo mwanzo Mungu aliwafanya mwanaume na mwanamke.
He did not address marriage.
Hakuelezea ndoa, alielezea watu binafsi.
He addressed individuals. True?
Sawa?
So don't say that there's a problem with the marriage.
Kwa hivyo usiwe unasema kuna shida kwa ndoa.
Understand that there's a problem with the individuals in the marriage.
Elewa shida ni wewe mtu binafsi katika hiyo ndoa.
How many people are there in the marriage?
Ni watu wangapi wako katika ndoa hapa?
How many people? No, oh, okay, that's the wrong question. That's the wrong question. How many people constitute a marriage?
Oh, ni watu wangapi wanajenga ndoa?
Okay, yes.
Wawili. Asante.
Two people constitute a marriage.
Ni watu wawili ndio wanatengeneza ndoa.
Think about this.
Hebu fikiria.
If the marriage is not the problem,
Kama shida sio ndoa, shida iko wapi?
where's the problem? It has to be in the people in the marriage.
Shida iko katika hao wawili walio katika ndoa.
But you don't have 3 and 5 and 10 people in a marriage.
Lakini hatuna watu watatu, wanne, 10 katika ndoa, ni watu wawili peke yake.
There are only two. So when you start looking for the problem in the marriage,
Kwa hivyo ukianza kupeleleza shida katika ndoa, unastahili uangalie wapi kwanza?
where must you first look? Aha. Because we usually look
Unajua mara mingi huwa tunaangalia
at the only other person.
huyo mtu mwingine,
That is the spouse.
mchumba wako, lakini unastahili uanzie na kujiangalia wewe mwenyewe,
But you begin to look in yourself. Because if it is not you, it is the other person.
kwa sababu mara mingi sio wewe, ni huyu, yeye si mtoto.
It cannot be a child. And we're going to speak about this in the week.
Na katika juma hili tutazungumzia hayo.
The marriage and the family are two different things.
Ndoa na familia ni vitu mbili tofauti.
Children are not part of the marriage.
Watoto sio sehemu ya ndoa.
So children don't bring any problems in the marriage.
Kwa hivyo watoto hawawezi leta shida yoyote kwa ndoa.
Did you get that?
Umeshika hiyo?
Children are not part of the marriage.
Watoto si sehemu ya ndoa.
Therefore, children do not bring any problems into the marriage.
Kwa hivyo watoto hawawezi leta shida yoyote kwa ndoa.
The marriage only has two persons.
Ndoa tu ni watu wawili.
It's one or the other or both
Kwa hivyo ni either mmoja ako na shida ama ule mwingine ama wote wawili ambao ndio wako na ile shida.
that constitute the problem. And therefore, the first place that you will look
Na kwa hivyo sehemu ya kwanza ya wewe kuangalia
to address the problem in the marriage
kushughulikia shida katika ndoa sio uangalie huyo mwingine.
is not in the other person. The first place you will look is in yourself.
Mahali ya kwanza kwa kuangalia ni ujiangalie mwenyewe. Amina.
And oftentimes, when you look in yourself, you're going to see so much problems.
Na mara mingi unapojiangalia utaona shida nyingi sana.
That when those problems are resolved
Na wakati shida hizo zitakaposuluhishwa kwa hali kubwa sana, shida katika ndoa itaisha.
to a very great extent, the problem in the marriage is gone. Amen?
Amina.
Good.
Vizuri.
So Paul,
Kwa hivyo Paulo
he began to see God in a new way.
alianza kumwona Mungu kwa njia mpya.
And when he saw God in a new way,
Na alipomwona Mungu kwa mtazamo mpya,
he looked back at the Old Testament scriptures.
akarudia kuangalia mafungu ya Agano la Kale.
The scales were taken from his eyes.
Magamba yalikuwa yametoka katika macho yake,
And he read the Old Testament scriptures
na sasa akaanza kusoma mafungu ya Agano la Kale.
regarding all of the afflictions that Israel went through.
Akaangalia mateso yote Waisraeli walipitia,
He read it through new eyes.
akaanza kuyaona kwa macho mapya.
We're going to go to 1 Corinthians chapter 10,
Wakorintho wa kwanza sura ya 10, tusome mstari wa 6.
and we're going to read from verse 6. And I want for us to note, you're going to need to write this down, because he's going to address
Nataka tuone, itabidi uandike mambo haya, kwa sababu sasa Paulo ataanza kuelezea
some of the afflictions that came on Israel
baadhi ya mateso yaliyofikia Israeli katika Agano la Kale,
in the Old Testament, and he's now going to see it through a new eye.
na sasa anayaangalia kwa mtazamo mpya.
He saw them through old eyes
Alikuwa anayaangalia kwa macho ya zamani kabla,
before. He saw God afflicting them.
alikuwa anaona ni Mungu anawapiga,
And that is what his behavior was.
na ikawa tabia yake hivyo pia.
He afflicted those who disagreed with him.
Akatesa wale ambao walikuwa wanaenda kinyume na vile anataka.
I have a question for you though.
Niko na swali kwako.
Do you have this urge to afflict your spouse if they disagree with you?
Je, unasikianga hamu hii ya kutaka kutesa mchumba wako mnapokuwa mmekosana?
I did not ask you if you afflict your spouse.
Sijakuuliza kama huo unatesa mchumba wako, sijakuuliza hivyo.
I ask you if you have an urge to afflict your spouse.
Nimekuuliza hivi. Huwa unasikia hiyo kahamu kwa kutaka kumuudhi ama kumtesa?
Hands up those who have that urge to afflict them.
Mikono ya wale huwa wanasikia hapo kakitu.
Yeah? You have an urge? You don't have an urge to afflict your spouse when they disagree with you?
Wala
Listen carefully.
sikiza kwa makini.
The person that does not have an urge to afflict their spouse
Huyo mtu ambaye hana hiyo hamu ya kutesa ama kuadhibu mchumba wake wanapokosana, huyo mtu kweli ako tayari kwenda mbinguni.
when they disagree with you, that person is ready for heaven. Temptation is not sin.
Majaribu si dhambi.
So you can have the urge because it rises up.
Unaweza kuwa na hiyo hamu kwa sababu huwa inainuka ndani yako.
Anybody felt that before?
Nani ameisikia hiyo?
You feel it coming up?
Unaisikia inapanda na inachemka.
And it's starting to boil? But the question is, what are you going to do with it?
Lakini swali ni utafanya nini?
Yes, that is the problem.
Hiyo ndio shida.
Good. So the Apostle Paul,
Sasa Mtume Paulo
he is now seeing through new eyes.
sasa anaanza kuona mambo kwa mtazamo mpya.
And this is how we ought to see also.
Na hivi ndivyo pia nasi tunastahili tuone.
In 1 Corinthians 10 verse 6, it says,
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6 anasema,
now these things were our examples
basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
to the intent we should not lust after evil things as they also lusted.
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Neither be ye idolaters,
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa,
as were some of them, as it is written, the people sat down to eat and drink
watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
and rose up to play. So he is quoting as an illustration from the Old Testament.
Ananukuu jambo fulani katika Agano la Kale.
Can any person tell me what he was speaking about?
Nani anaweza nielezea ni nini Paulo alikuwa anataja?
The people sat down to eat and drink and rose up to play.
Kwamba watu walikaa chini wakala na wakanywa, kisha wakasimama wacheze.
What was he speaking about?
Alikuwa anazungumzia kuhusu nini pale
Miriam? By the golden calf.
wakati walipokuwa wanaabudu ndama?
Very good. So they came out of Egypt, and when God took them out of Egypt, Moses went up into the mount.
Sawa. Kwa hivyo walitoka Misri, na Mungu alipowatoa Misri, Musa akapanda mlimani,
And when he got up into the mount, write down Exodus chapter 32, verse 6.
na alipoenda pale mlimani, andika Kutoka 32 mstari wa 6.
While he was in the mount, the people made a golden calf,
Alipokuwa mlimani, watu huku chini wakatengeneza ndama na wakawa na sherehe kubwa, na wakaamka wakala na wakanywa, kisha wakacheza,
and they had a great feast, and they rose up to eat and drink and to play. And affliction came upon them.
na mateso ikaja juu yao.
Note this.
Sasa shika,
God's judgment was accurate.
hukumu ya Mungu ilikuwa sawa.
They deserved to die.
Walihitajika kufa.
But the execution of judgment
Lakini kutekeleza hukumu hiyo haikuwa ni mpango wa Mungu.
was not God's idea. Those are two different things.
Hayo ni mambo mawili tofauti.
God's judgment of it
Hukumu ya Mungu kwa jambo hilo ilikuwa iko sawa, lakini kutekelezwa kwa hiyo hukumu haikuwa mpango wa Mungu hivyo.
was accurate, but the execution of judgment was not God's idea. So you have God's idea
Kwa hivyo kuna mpango wa Mungu kwamba wanahitaji kweli kuangamia, lakini kuna wazo la mwanadamu kwamba walikuwa waangamizwe.
that they deserve to die. But you have man's idea that they were to be executed. When a person deserves to die,
Wakati mtu anapohitajika kuangamia, Mungu huwa anafanya nini?
what does God do? He dies for them.
Mungu huwa anakufa kwa badala yao.
Isn't that interesting? That is under the new covenant arrangement.
Hiyo ni kulingana na mpango wa Agano Jipya.
Paul now is seeing something
Sasa Paulo sasa anaanza kuona mambo yakiendelea, mambo ambayo awali hakuwa anaelewa.
going on that he did not understand before. Let us look at 1 Corinthians 10 verse 8.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 8 anaendelea,
He continues, neither let us commit fornication, as some of them committed, and fell in one day 23,000.
wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Where did this occur?
Hii nayo ilifanyika wapi?
A plague came upon Israel, and 23,000.
Pigo likaja kwa Israeli, watu 23,000.
The account had said 24,
Hesabu ilikuwa ni kwamba ni watu 24,000,
but that would have been prior to that one day. But in one day, 23,000
lakini yani kwa siku moja watu 23,000 wakakufa.
died. Anybody can remember when that occurred?
Ni jambo hili lilifanyika wapi?
1 Corinthians chapter 10, verse 8.
Kumbuka tuko katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 8. Tukio hilo linalotajwa hapo lilifanyika lini?
All Paul is doing, Paul is re-accounting those things that occurred to Israel
Kile Paulo anafanya, Paulo anaanza kurejelea mambo yaliyofanyika Israeli walipokuwa katika hali yao ya kuasi na mateso yaliyowapata.
while they were in their rebellion and the afflictions that came upon them. This is seen in Numbers chapter 25,
Fungu hilo ama tukio hilo tunaliona katika Hesabu 25 mstari wa kwanza ukisoma hadi mstari wa 9.
from verse 1 to 9. And this is right before the Jordan,
Na hii ilifanyika kabla wapite Yordani.
when they were about to go over into the promised land.
Walipokuwa karibu kuingia katika nchi ya ahadi.
Can anybody remember what happened?
Nani anakumbuka kilichofanyika pale ng'amboni mwa Yordani?
Yeah? What happened? They were about to go over into the promised land.
Walikuwa wamefika, ni kuvuka tu waingie nchi ya Kanaani.
They were right before the Jordan.
Walikuwa pale Yordani.
What happened to them?
Nini kilifanyika?
I can hear crickets. This is when,
Hapa ni wakati,
remember Balak and Balaam?
sijui kama unakumbuka kisa cha Balak na Balaamu. Balak na hawangeweza kulaani Israeli.
And they could not get Israel cursed. And then Balaam had an idea.
Balaamu akawa na wazo,
He threw a party with the Midianite women.
akatengeneza sherehe na wanawake wa Midiani
And he got the Israel and invited the Israelite men,
na akaalika wanaume wa Israeli, zaidi sana viongozi.
especially the leaders. Did you get that?
Umeshika?
To come over and engage in this revelry.
Akawaalika wakuje na wakaingia katika hizi sherehe, na matokeo yake ulinzi wa Mungu ukaondolewa.
And as a result of this, the protection of God was withdrawn, and a plague came upon Israel, and thousands died.
Pigo likaja kwa Israeli na maelfu wakaangamia.
It says, in one day,
Anasema kwa siku moja watu 23,000 wakafa
23,000 Israelites died because of apostasy in Israel.
kwa sababu ya uasi katika Israeli.
That is one of the afflictions that Paul accounted.
Hiyo ni mojawapo ya mateso ambayo Paulo anaendelea kuelezea.
And this is telling us that when we get closer and closer to the promised land,
Na hii inatuambia kwamba tunapokaribia nchi ya ahadi,
just before victory,
kabla tu ya ushindi,
sexual immorality will arise in the church.
dhambi za usherati zitainuka kanisani.
I just recently, I was here in Kenya, and I met a friend of mine that I met in 2007.
Hivi karibuni nilikuwa hapa Kenya na nikakutana na rafiki tuliokuwa tumekutana mwaka wa 2007.
And it was a lady, I met her and there in where I'm staying.
Ilikuwa ni mwanamke, nikakutana na yeye mahali ambapo naishi.
And I asked her, so how's your husband?
Nikamuuliza, mume wako ako aje, anaendeleaje?
Because my wife and I, we met them
Kwa sababu mke wangu na yeye tulikutana na wao, tulikuwa tumekutana mwaka 2007.
in 2007. How is your husband? We wanted to see him
Kamuuliza, mume wako anaendeleaje? Tulikuwa tunatamani kumuona
because we thought that they were, lost to us because we did not know how to contact them.
kwa sababu tulikuwa tumepoteana, kwa sababu hatuna njia ya mawasiliano.
And she said, we are divorced now for 3 years.
Lakini yule mwanamke akaniambia, sasa tuliachana, sasa ni miaka 3.
I was shocked.
Nikashangaa, sikuamini.
We cannot believe it. She says, he said that he was doing missionary work,
Alisema alikuwa anafanya kazi ya umishonari,
but he had a number of different families.
lakini alikuwa na familia nyingi.
That was the missionary work he was doing.
Hiyo ndio kazi ya umishonari aliyokuwa anafanya.
He was increasing and multiplying.
Alikuwa anaongezea na kuzidisha, lakini hiyo haikuwa mpango wa Mungu.
But that was not God's plan. Don't try to do God's plan man's way.
Usitake kufanya mpango wa Mungu kwa njia ya mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is becoming rife in the church of God.
Hiyo inaendelea kuongezeka sana katika kanisa la Mungu.
Sexual immorality is on the rise.
Dhambi za usherati zinaendelea kuongezeka.
It will blow our minds where it is taking root.
Itaweza kushangaza akili zetu wakati inaendelea kukita mizizi.
And it is this that is causing the majority of problems in marriages and in churches.
Na hii ndio inasababisha shida nyingi katika ndoa siku ya leo.
Because as soon as your affection is drawn away from your spouse, things will never be the same again unless there is absolute repentance.
Kwa sababu wakati hisia zako zimeweza kuondoka kutoka kwa mchumba wako, mambo hayataendelea kuwa vile yalivyokuwa, isipokuwa kuwe na hali ya kutubu kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is time for us to shift our attention
Kwa hivyo ni wakati sisi tuelekeze mawazo yetu kwa Mungu, tukijua mahali tulipo.
to God, knowing where we are. And I'm not just speaking about men only, because I was told that not only in Kenya, but all over the world,
Sizungumzie wanaume peke yake, kwa sababu pia niliambiwa kwamba sio tu hapa Kenya bali kote duniani.
but I was told by a brother in Kenya
Niliambiwa na ndugu mmoja hapa Kenya
that one time it was the men who were very, very promiscuous.
kwamba kuna wakati ambapo wanaume ndio walikuwa washerati sana, lakini hata siku ya leo wanawake pia nao ni washerati.
But these days the women are just as promiscuous. I don't know if he's right.
Sijui kama alikuwa sawa akisema hivyo,
A man is saying he's right. I don't know.
sijui, lakini hivyo ndivyo naambiwa.
But that's what I'm told. Promiscuity, sexual immorality.
Usherati, dhambi za usherati tunadhania zinaendelea kule nje, lakini zinazidi sana kanisani, katika umati.
We think it is happening out there, but it's very much in the congregation. That is the problem that we are having today.
Hiyo ndio shida tuliyo nayo siku ya leo.
Now, verse 9.
Sasa tuendelee fungu la 9, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 9.
Paul is continuing to account for these afflictions.
Paulo anaendelea kuelezea matukio haya.
Neither let us tempt Christ,
Anasema wala tusimjaribu Bwana
as some of them also tempted
kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
and were destroyed of serpents. Numbers 21, verses 4 to 9.
Kisa hicho tunaipata katika kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4, usome hadi mstari wa 9.
This is the church of God.
Kumbuka hii ni kanisa la Mungu.
And they're complaining.
Na wakawa wananungunika, wanaghadhabika, wananungunika sana
They're fretting. They're fussing over all of what they perceive is happening with them.
kuhusiana na yale yote ambao wanaona yanafanyika.
They say, why have you brought us out of Egypt to die in the wilderness?
Wanalia, Musa, kwa nini ulitutoa Misri tuje tufie hapa jangwani?
And it says that God sent fiery serpents among them.
Na inasema Mungu akatuma nyoka wenye sumu miongoni mwao.
But though it said that God sent fiery serpents among them,
Licha kwamba Biblia inasema Mungu alituma nyoka wenye sumu miongoni mwao,
Paul is now reading the Old Testament scriptures
sasa Paulo anaangalia hilo tukio, magamba yake yakiwa yameondoka sasa, na anaona kitu tofauti.
with scales off of his eyes. And he's seeing something different. He's recognizing that yes, they are being afflicted, but he's still seeing God's love.
Anaanza kutambua kwamba ni kweli walikuwa wanateseka, lakini bado anaona upendo wa Mungu.
And he's now becoming clear in his mind as to what actually was going on.
Sasa inaanza kueleweka katika akili yake ni nini hakika kilikuwa kinafanyika.
He therefore went to verse 10 as he continued the progression.
Fungu la 10 akaendelea kusema, akaendelea akasema, wala msinungunike
Neither murmur ye, as some of them also murmured, and were destroyed of the destroyer.
kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu.
He actually encapsulated all
Sasa akaweza kuelezea hayo yote kwa kusema
by saying that They were murmuring and complaining.
kwamba walikuwa wananung'unika, waliweza kuteswa na nyoka, walipata mapigo na maelfu wakafa
They were afflicted by serpents. They experienced plagues, and thousands died because of the work of the destroyer.
kwa sababu ya kazi ya mharabu ama mharibifu.
New way of thinking the Apostle Paul had.
Sasa Paulo akawa na mtazamo mpya wa kufikiria.
That is it, number 16, 41 to 49,
Hiyo ni kitabu cha Hesabu 16:41 hadi 49, wakati tukio hilo lilifanyika.
when that occurred. So notice, though it seemed to say
Sasa hebu angalia, licha ya kwamba inaonekana inasema, licha ya kwamba maandiko inasema ni Mungu aliwatesa,
that God afflicted them, yet Paul clarified it
lakini Paulo akaweka wazi kwa kusema
by saying that not God, but that there was one called the destroyer.
kwamba sio Mungu, bali kuna yule ambaye anaitwa mharabu ama mharibifu ndio alifanya hayo.
Verse 11.
Tusome fungu la 11.
Now all these things happened unto them
Maandiko inaendelea kusema, basi mambo hayo yote yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
for examples, and they are written for our admonition,
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
upon whom the ends of the world are come. So all these afflictions came upon Israel
Kwa hivyo mateso haya yote yaliyokuja juu ya Israeli kabla ya kuja kwa Kristo,
prior to the coming of Christ. And when Paul met Christ on the road to Damascus,
na Paulo alipokutana na Yesu akielekea Damascus,
his entire perception of God changed completely.
mtazamo wake kuhusu Mungu ulibadilika kabisa.
He read the scripture in a new light.
Akaanza kusoma maandiko kwa mtazamo mpya, na akakuja kuona kwamba ni yule mharabu na sio Mungu ndiye alikuwa anatesa Israeli.
And he came to the conclusion that it was the destroyer and not God that afflicted Israel. So God, his judgment is true.
Kwa hivyo Mungu hukumu yake ni ya kweli, yeye ndiye hakimu.
He is the judge. But Paul recognized he is not the executioner.
Lakini Paulo alitambua yeye siye anayetekeleza hukumu.
Praise the Lord.
Amina.
That is what Paul recognized.
Hiyo ndio kitu Paulo alitambua.
Now, Paul decided to go back to the Old Testament scriptures,
Sasa Paulo akaamua kurudi katika maandiko ya Agano la Kale na akaanza kuyasoma upya.
and he started to read afresh. And as he read afresh,
Na alipokuwa akiendelea kuyasoma upya,
Isaiah 54 verse 5, write that down.
kitabu cha Isaya 54 mstari wa 5, Paulo akaanza kuona hivi.
This is what Paul began to see. Isaiah 54 verse 5.
Isaya 54 mstari wa 5.
Notice how Paul's mind opened
Sasa hebu angalia vile akili ya Paulo ilifunguka kwa maandiko ya Agano la Kale.
to the Old Testament scriptures. Isaiah 54 verse 5.
Isaya anasema hivi, 54 mstari wa 5,
For thy maker is thine husband.
kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
For thy maker is thine husband.
Bwana wa majeshi, kwa sababu muumba wako ni mume wako.
The Lord of hosts is his name.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
And thy Redeemer, the Holy One of Israel.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye aitwaye Mungu wa dunia yote.
The God of the whole earth shall he be called. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen to Jeremiah.
Sikiza naye Yeremia.
Again, Jeremiah chapter 3 verse 1.
Yeremia 3 mstari wake ni wa kwanza.
Jeremiah 3 verse 1.
Yeremia 3 mstari wa kwanza akasema, watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyu atamrudia tena?
They say, if a man put away his wife, and she goes from him, and become another man's, shall he return unto her again? Shall not that land be greatly polluted?
Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi?
But thou hast played the harlot with many lovers.
Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je
Yet return again to me, saith the Lord.
utanirudia mimi? Asema Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who want to be like the Lord today?
Nani anataka kuwa kama Bwana siku ya leo?
Yeah, you want to be? Let me see your hands. You want to be like the Lord?
Hebu unataka kuwa kama Bwana?
That's a hard thing to do, you know.
Ni jambo ngumu hilo.
Your wife decides she's going to leave you and go to another man, and you want to be like the Lord?
Ati mke wako amue akuache aende kwa mume mwingine, na unataka kuwa kama Bwana?
Your wife looking at you. You want to be like the Lord?
Unataka kuwa kama Bwana?
Your wife leaves you and go and becomes another man,
Mke wako akuache aende akuwe mke wa mtu mwingine, na unataka kuwa kama Mungu?
and you want to be like the Lord. Boniface, you want to be like the Lord? Your wife leaves you and go and live with another man, and you're saying,
Mke wako akuache aende aishi na mume mwingine, alafu useme
come,
rudi,
I want you.
nakutaka.
Uliza wanawake.
Ask the women.
I'm getting there. Yes, come, I want you.
Rudi, nakutaka.
I don't care how many lovers you had.
Sijalishi umekuwa na wanaume wangapi.
That has not changed my love for you.
Hiyo haijabadilisha upendo wangu kwako,
Because I love you with an everlasting love.
kwa sababu nakupenda kwa upendo wa milele.
Is that love human?
Je, upendo kama huo ni wa kibinadamu kweli?
It can't be human.
Haiwezi kuwa ya kibinadamu hiyo.
So we have to be superhuman.
Kwa hivyo lazima tuwe watu wasio wa kawaida.
We have to be divine for that type of love to come from us.
Lazima tuwe watu ambao wameunganishwa na Mungu ili tupate upendo kama huo.
What about our women?
Je, wanawake nao
You agree with me, right?
Yes, I will there.
You agree with me. And you agree. You want to be like the Lord.
unataka kuwa kama Mungu?
And you will say,
Na utasema, Miriam, mimi sijali, mimi nakutaka wewe.
Miriam, I just don't care. I want you.
I'll try.
That's pretty good. So women, what about you?
Kwa hivyo wanawake, na nyinyi je,
Do you want God's love burning within you?
mnataka upendo wa Mungu ndani yenu?
That you turn, yes? You turn to your husband and you say, yes, I know you've done nonsense,
Ndio, kwamba unaweza mgeukia mume wako umwambie, ni kweli umefanya mambo ya upumbavu, lakini hata hivyo ninakupenda kwa upendo wa milele.
but I'm going to love you with an everlasting love. Amen?
Amina, amina.
Amen. I'm going to love you with the love of God.
Nitakupenda kwa upendo wa Mungu.
And you may go and turn away,
Unaweza enda na uondoke,
but it is not me you're turning away from.
lakini si mimi unanigeukia, ni Mungu unamgeukia.
It's God you're turning away from. I'm going to pray for you.
Mimi nitakuombea,
I'm going to pray for your salvation.
nitaomba kwa ajili ya wokovu wako,
Because it is not necessarily you as a husband that I want necessarily.
kwa sababu si wewe kama mume ndio nataka sana, mimi nataka wewe uokolewe,
I want you to be saved. And you can't be saved with the other woman.
na huwezi okolewa ukiwa na mwanamke huyo mwingine.
Am I right?
Sawa?
There are men who believe that they can leave their wife and go and join up with another woman
Kuna wanaume ambao wanaamini kwamba wanaweza acha wake zao na waende waungane na mwanamke mwingine na wahisi kwamba wako sawa na wadhanie
and feel comfortable with that woman and think that they're going to be accepted by God.
kwamba watakubalika na Mungu,
I think that they're going to be accepted by God.
na wadhania kwamba watakubalika na Mungu.
It ain't going to work.
Haiwezi kuwa hivyo.
You're playing with your salvation.
Wewe unachezea wokovu wako.
And listen, we're going to talk about this this week, so I want everybody here today.
Sikiza, wiki hii tutazungumzia mambo haya.
Hands up those who are coming camp.
Mikono ya wale watakuja makambi.
You all have to come to camp because we are going to be exploring this theme.
Kujeni makambi, maana haya ndio mambo tutaangalia.
Listen carefully.
Sikiza kwa makini.
Men, you are Kenyans by nationality, but you are children of God by birth, by the new birth.
Wanaume, nyinyi ni Wakenya kwa uraia, lakini nyinyi ni watoto wa Mungu kwa kuzaliwa, kwa kuzaliwa upya.
Amen? So you are part of the citizenship of heaven.
Kwa hivyo nyinyi ni sehemu ya raia wa mbinguni.
Don't bring Kenya into your culture.
Usilete Ukenya katika tamaduni yako.
From the beginning, he says, male and female.
Kuanzia mwanzo anasema aliumba mwanaume na mwanamke, mwanaume mmoja, mke mmoja.
One man, one wife. Amen?
Amina.
Listen to me.
Sikiza,
That is the plan of heaven.
huo ndio mpango wa mbinguni, mwanaume mmoja, mwanamke mmoja na watoto wao wote, na nyumba yako itakuwa imejaa.
One man, one wife, with all of your children. Your quiver can be full. How many children can you have?
Unaweza kuwa na watoto wangapi?
As many, yes.
Many children.
Wengi.
How many wives?
Wake wangapi? Mmoja.
Only one.
Mmoja tu.
Only one.
Mmoja tu.
And listen, not a wife and many concubines either.
Sikiza, sio mke na wajakazi wengi.
Amen? Amen?
Hapana.
Because you say, well, I only got one wife.
Utasema niko na mke mmoja, ninaye mke mmoja tu, lakini wajakazi ni wangapi?
I only have one wife. Okay, now how many concubines? Am I making sense?
Sijui kama inaeleweka.
So the point is, you can have a wife and many concubines,
Kwa hivyo point ni kwamba hauwezi kuwa na mke mmoja na wajakazi wengi, ama mke mmoja na mjakazi mmoja, na udhania kwamba umekubalika na mbingu.
a wife and one concubine, and think you are accepted of heaven. It doesn't matter how much work you're doing in the cause of God.
Haijalishi ni kazi gani unafanya katika shamba la Mungu,
You are not accepted of heaven.
wewe haujakubalika na mbingu.
Okay.
Sawa.
So, Jeremiah chapter 3, verse 14.
Kwa hivyo Yeremia 3:14,
Turn, O backsliding children,
rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana,
saith the Lord, for I am married unto you.
maana mimi ni mume wenyu.
Paul is reading this, and Paul is saying, I have never seen God in this light.
Paulo anasoma mambo haya. Paulo anasema sijawahi ona Mungu wangu kwa njia hii.
He says he is our husband.
Anasema yeye ni mume wetu, anatupenda kwa upendo wa milele.
He loves us with an everlasting love. He says, and I will take you one of a city
Anasema nami nitawatoa mtu mmoja kwa mji mmoja na wawili kwa jamaa mmoja, nami nitawaleta hata Sayuni.
and two of a family, and I will bring you to Zion. Praise God.
Bwana asifiwe.
And it is now with this mindset, when Paul looked upon all of the afflictions
Na ni sasa akiwa na mawazo haya, sasa Paulo alipoangalia mateso yote
that were happening unto Israel prior to the first coming of Christ, that he was able to understand Isaiah 63 verse 9.
yaliyofanyikia Israeli kabla ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza, ndipo akaweza kuelewa Isaya 63 mstari wa 9.
Isaiah 63 verse 9.
Isaya 63 mstari wa 9 inasema,
It says, in all of their afflictions,
katika mateso yao yote yeye aliteswa.
he was afflicted. Question.
Swali,
If in all, not in some,
ikiwa katika, sio baadhi ya, bali
in all of their afflictions,
katika mateso yote yao,
whenever they were afflicted,
wakati wote Israeli walipoteseka, ni Mungu aliteseka.
God was afflicted. Did you get that?
Umeshika point?
How can God be the one afflicting Israel and still being afflicted when they are afflicted?
Inawezekanaje Mungu kuwa ndiye yeye anayetesa Israeli na bado awe ati ndiye anateswa wakati wanateswa?
It would have been like God is afflicting himself.
Itakuwa ni kama basi ni Mungu anajitesa mwenyewe.
It does not make sense. So Paul, therefore, came to the conclusion that it was not God that was afflicting Israel, but it was the destroyer that was afflicting Israel.
Haiwezi eleweka hivyo. Kwa hivyo sasa Paulo akaja kuelewa kwamba sio Mungu aliyekuwa anatesa Israeli, bali ni mharabu ndiye alikuwa anatesa Israeli.
And because they went into the hands of the destroyer
Na kwa sababu walienda katika mikono ya waharabu na waliteswa na mharabu, Mungu mwenyewe alikuwa anahisi mateso hayo yote, maana aliwapenda kwa upendo wa milele.
and were afflicted by the destroyer, God himself was feeling all of their afflictions because he loved them with an everlasting love. And whenever our spouse or even our children do foolishness and are afflicted by their foolishness, when we love them, we feel the affliction, don't we?
Na wakati wowote mchumba wako ama hata watoto wanapofanya mambo ya ukumbavu na wanateswa na ukumbavu wao, ikiwa tunawapenda tutahisi mateso hayo, tutahisi.
Yeah, we do. It's called empathetic love.
Inaitwa upendo wa karibu sana.
Yes, you have walked away and now you are in your troubles.
Ni kweli umeenda mbali na sasa umepata shida,
But your troubles are coming as a result of your own course of action.
lakini shida zako zinatokana na njia ambazo umechukua,
And you don't stay away and say, but I'm glad for you.
na utasimama kando na useme nafurahia unateseka, ulikuwa unahitaji hivyo.
You deserve that. When we have the love of God, what do we do?
Tukiwa na upendo wa Mungu ndani yetu, tutafanya nini?
We cry for them and we ask them to turn.
Tutawalilia na tutawaomba na kuwasihi wageuke.
So therefore, God chose them.
Kwa hivyo Mungu aliwachagua, alikuwa baba yao, aliwabeba, aliwaimbia, aliwaoa, aliwarejesha
He fathered them. He carried them. He sang over them. He married them. He restored them. And he never gave them up.
na hakuwahi kuwaachilia.
Hallelujah. Praise God.
Amina, amina.
Amen. He never gave them up.
Hakuwahi kuwaachilia.
That is God's love.
Hiyo ndio upendo wa Mungu, na huo ndio upendo tunastahili kuwa nao.
And that is the love that we must have. Now, just because we have the love of God and we have forgiven a person, it doesn't mean that there will be a restoration of the relationship.
Sasa kwa sababu tuko na upendo wa Mungu na tumesamehe mtu, haimaanishi kutakuwa na marejesho ya uhusiano.
Do you think that God loves Satan?
Je, mnadhania Mungu huwa anapenda shetani? Mungu anapenda shetani? Mungu anapenda shetani?
I heard no, I heard yes.
Nasikia wengine wanasema hapana, wengine wanasema ndio.
Hands of those who say no.
Mikono wale wanasema Mungu hapendi shetani.
I think no.
Hands of those who say yes.
Mikono wale wanasema Mungu kweli anapenda shetani.
Hands of those who don't know.
Mikono wale hawajui. Aha. Okay.
Okay. Is God love?
Je, Mungu ni upendo?
Can God be anything else but love?
Mungu anaweza kuwa kitu kingine ila upendo?
No. So he can only be love.
Hapana. Kwa hivyo yeye tu ni upendo.
Yes. Can a creature change God's mind towards him?
Je, kiumbe kinaweza badilisha akili ya Mungu kumuhusu yeye?
So God will ever love
Kwa hivyo Mungu atapenda kila wakati kiumbe hicho alichoumba.
that being he created. But will there be a restoration of the relationship between the two?
Lakini ni kumaanisha kuna urejesho wa uhusiano.
How only can there be a restoration?
Ni kwa njia ipi kunaweza kuwa na urejesho wa uhusiano?
Yeah.
How then can there only be restoration or reconciliation
Ni kwa njia ipi tu kunaweza kuwa na urejesho na mapatano kati ya Mungu na Shetani?
in the relationship between God and Satan?
Yes.
Pardon?
If Satan repents.
If Satan, that is very good.
Kama Shetani anaweza tubu,
That is, if he chooses righteousness.
kama anaweza chagua haki,
If he chooses to function by the laws of the relationship between him and his maker.
kama atachagua kuendelea kufuata sheria katikati yake na muumbaji wake.
But will he ever do that?
Lakini Shetani anaweza fanya hivyo kweli?
He will never do that.
Hatawahi fanya hivyo.
His mind is fixed.
Akili yake imeshakita mzizi, na kile tu Mungu anaweza fanya
And all that God can do is allow him to experience
ni kumwacha aweze kupitia na kupata mavuno ya uamuzi amefanya.
the choice he has made. And if your spouse decides to walk away from you and speak all sorts of evil against you, are you to forgive your spouse?
Kwa hivyo hata mchumba wako akiamua kwenda mbali na wewe na azungumze mabaya kukuhusu, je, unastahili usamehe mchumba wako? Ndio, ndio.
Yes. Because when you forgive your spouse, you have freed yourself.
Kwa sababu unapomsamehe mchumba wako umejiweka huru.
Yes?
Sawa?
Does that mean that there's a restoration of the relationship?
Je, ni kumaanisha uhusiano umerejeshwa? Hapana.
Yeah.
Just want to make sure they're not walking away from the way the devil acts. They can walk away from us while we're treating them not like Christ does.
That is true. That is true.
Yeah.
That's a very important point. So the thought is then that though you may be forgiven,
Kwa hivyo wazo ni kwamba licha ya kwamba unaweza samehe, lakini
yet it is, there may be no restoration of the relationship.
yawezekana kusiwe na kurejeshwa kwa yale mahusiano.
Because both of you, according to what Linda is saying,
Kwa sababu nyinyi wote, kama vile dada Linda anasema, nyote lazima mwe mnatembea kwa njia ya haki.
must be walking on the path of righteousness. Because sometimes a spouse may be walking away from you
Kwa sababu mchumba anaweza kuwa anaondoka mbali na wewe kwa sababu ya vile unamtesa.
because of your abuse. Yes?
Sawa?
And you have to make sure that you are not abusing your spouse.
Na lazima uhakikishe ya kwamba haumtesi mchumba wako.
In closing then, I have two statements that I'm going to read for you.
Na basi katika kumalizia, nina mafungu mawili ambayo ningependa tusome.
This is taken from Prophets and Kings, page 164.
Tunasoma kitabu cha Prophets and Kings ukurasa wa 164.
The Heavenly Father's love for Israel
Tunaambiwa upendo wa Baba wa mbinguni kwa Israeli
is represented as far exceeding that of a tender mother for her child.
inaelezewa kwamba ni zaidi ya upendo wa mama kwa mtoto wake.
God's love for his people is unchanging.
Upendo wa Mungu kwa watu wake haubadiliki.
He has graven thee upon the palms of his hands.
Ameweza kuwachonga na kuandika katika vitanga vya mikono yake.
And in the Signs of the Times, January 13th, 1881,
Kitabu nacho kinaitwa Signs of Times, Januari 13 mwaka wa 1881 inasema
it says, the Lord's dealing with Israel illustrates his tender love and care for his children.
kukabiliana kwa Mungu na Israeli inaelezea upendo na uangalifu wake kwa watoto,
Their deliverance from bondage,
vile walivyookolewa kutoka mateka,
his guidance in the wilderness, his teachings and reproofs, his constant watch care, and the blessings bestowed upon them were evidences of his love.
vile alivyoongoza jangwani, mafundisho yake na makemeo yake, jinsi alivyoendelea kuwatunza na baraka walizowekewa juu yao zilikuwa ni shahidi za upendo wake.
He loved them with an everlasting love.
Aliwapenda kwa upendo wa milele,
And with loving kindness he drew them to himself.
na kwa fadhili aliweza kuwavuta kwake,
And he would have made them the greatest nation on the face of the earth.
na angeweza kuwafanya taifa kuu sana katika uso wa dunia.
So if according to Paul, God was not the destroyer,
Kwa hivyo kulingana na Paulo, ikiwa kulingana na Paulo Mungu siye mwangamizaji, basi mwangamizaji alikuwa ni nani?
then who was he? Who was the destroyer?
Ni nani alikuwa mharabu?
In our next study,
Basi katika fundisho ambalo tutafuata,
we will go back to two figures mentioned in the Old Testament
tutarudi tuangalie watu wawili ambao wametajwa katika Agano la Kale
when Israel came from Egypt.
wakati Israeli walipotoka Misri.
And these two figures were present throughout Israel's experience prior to the first coming of Christ.
Na hawa wawili walihusika katika historia ya Israeli yote kabla ya kuja kwa Kristo.
You are going to see something very interesting
Utaona jambo la ajabu sana
when we go into Egypt concerning the blood on the lintel and the two side posts,
tunapoenda Misri, tutakapoangalia damu iliyopakwa katika vimo vya milango
and the one that is called the destroyer.
na yule ambaye alikuwa anaitwa mwangamizaji.
I'm going to invite you to come back for us to continue this study.
Ninakualika kuja tena ili tuendelee na fundisho hili,
Because even though we're ending today,
kwa sababu hata kama tumefikia hapa leo, fundisho halijaisha.
the study has not ended. We want to see who the destroyer is.
Tunataka tuone mwangamizaji ni nani,
And just for a quick peep,
Na kwa kudokeza tu kidogo,
how he enters into your house
jinsi tuone vile anaingia kwa nyumba yako na vile tu unaweza mzuia asiingie katika nyumba yako ili kukuangamiza.
and how only you can prevent him from entering into your house to destroy you. Your house can be your heart, your home, the church, your community.
Nyumba yako inaweza kuwa moyo wako, nyumba yako, kanisa na pia jamii.
How can you keep him out?
Je, ni kwa njia ipi tunaweza mzuia asiingie?
But so far we've seen that in all of their afflictions,
Lakini kufikia hapo tumeona kwamba katika mateso yao yote Mungu mwenyewe aliteswa.
God himself was afflicted. Closing text then, Isaiah 53.
Na basi fungu la kumalizia, kitabu cha Isaya 53, tutasoma mstari wake ni wa 3 hadi mstari wa 7.
We're going to read from verse 3 through 7. It says, He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief.
Maandiko inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
And we hid, as it were, our faces from him.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
He was despised, and we esteemed him not.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Surely he has borne our griefs and carried our sorrows.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Yet we esteemed him stricken, smitten of God and afflicted.
Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
But he was wounded for our transgressions.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
All we like sheep have gone astray.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
We have turned everyone to his own way.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
And the Lord has laid on him the iniquity of us all. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth.
Alionewa, aliteswa, wala hakufunua kinywa chake.
He's brought as a lamb to the slaughter,
Kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni,
and as a sheep before her shearers is dumb,
na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake.
so he opened not his mouth. Christ was treated as we deserve,
Kristo alitendewa kama vile tunastahili, ili nasi tutendewe vile anastahili.
that we might be treated as he deserves. He was condemned for our sins, in which he had no share, that we might be justified by his righteousness,
Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakushiriki, ili nasi tuhesabiwe haki kwa haki yake ambao sisi hatukushiriki.
in which we have no share. He suffered the death which was ours,
Aliteswa na kifo kilichokuwa chetu,
that we might receive the life which was his.
ili nasi tupokee uhai ulio wake.
With his stripes, we are healed.
Kwa mapigo yake sisi tumeponywa.
Hallelujah.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are you ready, by the grace of God, to so surrender yourself today to him, that his eternal love, his kind love, his kind of love will burn within your heart for your spouse?
Je, uko tayari kwa neema yake Mungu kuweza kujisalimisha maisha yako leo kwake yeye, ili upendo wake wa milele, ili upendo wake mzuri, ili upendo wake uwe katika moyo wako kwa ajili ya mchumba wako,
That regardless of the mistakes that were made,
kwamba licha ya kwamba makosa ambayo yamefanyika, hamu yako itakuwa ni kwamba
your determination is that you'll have a change in yourself
utakuwa na badiliko kwako,
so that you can relate to your spouse as God related to you.
ili uhusiane na mchumba wako kama vile Mungu anahusiana na wewe.
Hands of those who desire that today.
Mikono ya wale wanatamani hivyo leo,
That you would receive God's love within you.
kwamba utapokea upendo wa Mungu ndani yako,
That his Spirit would work within you.
ya kwamba Roho wake afanye kazi moyoni mwako ili muwe mmoja na mchumba wako kama vile Mungu alivyo mmoja na sisi.
That you'll be one with your spouse as one, as God is one with you. May God richly bless you.
Mungu nawabariki sana, na tutaomba katika wakati huu kwamba Roho wa Mungu aweze kutulia juu ya kila mmoja wetu, ili Roho wake aweze kudhihirishwa katika maisha yetu kwa wachumba wetu.
And we're going to pray at this time that the Spirit of God will rest upon each and every one of us. That his Spirit will be revealed through us to our spouses. Let us pray.
Na tuombe.
Eternal Father in heaven and merciful God, we thank you that you are the God of all relationships. But there are laws to those relationships that must be followed for there to be happiness in those relationships. We pray for our marriages. The marriages, Lord, that among those who are here today, that each person here today would receive your Spirit within their hearts. Gracious Lord, that they will become just like you. That from today, their determination will be That they will not hold a grudge, but become as little children. They will not hold against their spouse anything that they have done in the past. But they will give them a new lease on relationship and say, I forgive you. I love you. I want you to be saved. Gracious Lord, let that be our experience today. Let all married couples today be determined that their marriage would reflect the marriage between Christ and his church. That they would love each other with an everlasting love. Forgive us, Lord, of our selfishness. Each one of us so filled with self that we would go after self-gratification from one level to another. But Lord, the time is coming when you will come for your people and take only those who are righteous, only those who are holy, only those who have your spirit into glory. So let us use our home as our first missionary field, where we seek to win the soul of our spouse, whether husband or wife. So bless, dear Lord. Anoint, O Father. Heal, O Father, all relationships here today. And as we go through this camp meeting, I pray that no person here today will miss any day of camp, because every day of camp will have its new messages, new experiences as we look at marriage especially, as we look at the family, as we look at relationships. We pray that each person here would avail themselves of the opportunity, because an opportunity lost will never be regained. So bless us all and be with us all, O God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.